Bwana John, leo hii tuko hapa mamia ya watu na wote tunafurahia kufikia kilele ama maadhimisho ya penzi lenu. Naomba tafadhali kwa uchache utuambie jambo hili lilianzaje anzaje? Nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza na Teresia? Kama unaweza ukakumbuka.
Asante MC. Kwa mara ya kwanza naonana na Teresia.
Kipindi hicho alikuwa dada.
Ilikuwa kipindi alikuwa dada, leo mke wangu. Tulikuwa Mzumbe, Mbeya, na mimi nimefika first year nikajoin kwaya. Sasa kwa sababu mwaka wa tatu amemaliza ameondoka, kwaya ikawa ina mapungufu kidogo. Kwa tunahitaji first year wa join kuongeza idadi ya wanakwaya.
Wanakwaya hapo Mzumbe hapo.
Hapo Mzumbe. Sasa na mimi nikapewa katika ile kamati ya kuhamasisha, nikawepo.
Ehe.
Sasa katika kuzunguka kwangu kuhamasisha watu mbalimbali wajiunge na kwaya, nikakutana na huyu dada ambaye sasa ni mke wangu, my Mtimagwele, Mama J.
Eh.
Na ilitokea kama coincidence hivi. Huyo alichelewa kujoin chuo. Ana rafiki yake ambaye alimaliza TIA, yeye aliwahi kufika chuo na mimi. Kwa tukawa marafiki tunasoma pamoja. Kwa alivyokuja huyu wakawa marafiki. Kwa hata siku wakati naenda kuwashawishi wa join kwaya, huyu alikuwa na yule dada ambaye anaitwa Kiziko ambaye mimi sasa nilikuwa namfahamu vizuri kuliko huyu.
Yule rafiki yake.
Kwa nikaenda nikawashawishi, jamani tu join kwaya. Yule rafiki yake ambaye ndio alikuwa rafiki yangu mimi before akawa na sita sita. Lakini Teresia akasema, kwa nini tulikuwa tunaimba TIA? Acha na hapo tukaupige.
Eh. Ndio.
Basi nikamwambia haina shida, mazoezi yanafanyika uwanjani, twendeni nikawapeleke kule uwanjani. Kwa nikaondoka nao hawa dada sasa, nawapeleka sehemu ambao wakiwa wawili kule ambako mazoezi yanafanyika kwenye uwanja wa mpira.
Wakiwa wawili sasa hapo. Eh.
Na mimi siku hiyo sasa nilikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo nilikuwa siwezi kujoin mazoezi. Kwa nikawapeleka tu, nikaenda na mwenyekiti, nikamkabidhi mwenyekiti, nikamwambia hawa ni new members, wameuiwa kujoin kwaya yetu ya Mtakatifu Bakhita, naomba muwapokee. Nikaondoka. Lakini wakati tunatembea tunaenda nampeleka uwanjani, nikaona
Bwana, historia inanivutia. We sio mchezo. Ehe.
nikawa naangalia naona mbona kama mambo yangu haya.
Wakati wao wanatembea mnaenda kuwapeleka sasa.
Tunaenda
We mhamasishaji umeshamaliza kuhamasisha, unawapeleka Kondoo wa Bwana kwenda kuimba kwaya.
muhamasishaji Kondoo wa Bwana
Kondoo wa Bwana wametangulia mbele, mchungaji uko nyuma.
kwa nyuma.
Ukaangalia ukaambiwa mambo yangu haya. Wanyamwezi Wasukuma hoye. Ah, kweli haya mambo ya Bwana John haya. Ehe.
Basi nikasema sio mbaya, acha niendelee kuomba Mungu. Basi tukaendelea, dada akajoin kwaya, na kwa bahati mbaya kidogo yule rafiki yake hakuimba sana, aka quit. Akabaki dada, nikawa naimba naye. Lakini upande wa pili alikuwa na rafiki yake, rafiki yake sana wa kiume. Kwanza naomba nimuite hapa mbele, huyu jamaa wa muhimu sana. Warioba, where are you?
Uko wapi bwana wewe Warioba?
Come forward please.
Ehe. Warioba yuko wapi? Mwamba huyo hapa. Chuma hicho. Naam. Ehe.
Sasa huyu mwamba huyu alikuwa rafiki yake sana Teddy, na ikatokea akawa rafiki yangu. Sasa wakati nataka kufanya usajili wa huyu mchezaji ya join Gama Family, ikawa ngumu kidogo. Na kwa macho ya kawaida nikawa nahisi kama jamaa labda ashamsajili tayari.
Ehe.
Ikabidi niende nikaongea naye kiutu uzima.
Eh.
Nikamwambia, ndugu yangu, huyu mchezaji vipi?
Inakuwaje blaza? Eh.
Tayari ushamsajili au bado yupo au uko una taratibu zote za kumsajili?
Eh.
Akasema hapana, huyu mimi ni mshirika mwenzangu tu, sijamsajili na sina wazo lolote la kumsajili. Nikamwambia basi huyu ananifaa kwenye timu yangu.
Brother akaniambia haina shida. Wewe fight, mshawishi ajue ni timu yako, ni mchezaji mzuri actually. Mchezaji mzuri mwenyewe unaona. Yuko vizuri, akivaa jezi inakaa vizuri.
Inakaa.
Yeah.
Afu atakuwa mwananchi au Simba huyo?
Basi wakati unaendelea kuimba kwaya na nini, urafiki unaendelea, nikaanza zile taratibu za kutaka kumsajili. Kiukweli ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana. Kuna kipindi mpaka nika give up, nikaona huyu mchezaji huyu nafikiri labda hajaipenda hii timu yetu. Lakini huyu ndugu yangu akawa ananipa moyo sana.
Bwana Warioba huyo.
Huyu Bwana Warioba akaniambia, ndugu yangu, hawa wachezaji ambao wanakaza hawataki kujoin hawa, wakaja kujoin wanajoin forever. Mpaka na staff yuko kwenye klabu yako.
Wachezaji wa namna hii wako loyo sana. Tumpigie makofi mengi.
Basi tukaendelea na process. Sasa kilichotokea ni kwamba ndio maana namkubali sana huyu mwamba. Mwamba akawa anamzunguka rafiki yake. Kwa hiyo ananipa backup huku, lakini akija huku fresh, yani mambo mengine kama kawaida. Lakini haya ambayo ananipa backup huku, yeye na mimi, dada hajui. Kwa tukaenda hivyo, tukafight mpaka nafikiri mwaka wakati tunamalizia mwaka tulivyoanza mwaka wa tatu, nafikiri mchezaji akaanza kupata interest na timu yetu.
Akawa ameshaelewa timu inaendaje.
Akaielewa timu. Basi tukaendelea na taratibu zingine mpaka tukamsajili, na kama unavyoona leo tunamtambulisha rasmi. Amejoin Gama team. Atakuwa yuko pale mbele namba 9 striker huyu.
Namba 9 striker huyo.
Tunategemea magoli ya kutosha sana.
Wote. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi, makofi mengi. Wanasema kila kitu lazima kiwe na mwanzo, na mwanzo wake ulikuwa ni kuimba kwaya. Bwana, wewe unaimba sauti ya ngapi bwana John?
Sauti ya 4 boss.
Sauti ya 4. Alafu Mrs. John alikaingia kama sauti ya ngapi?
Ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili. Katika nyimbo zile za RC, nyimbo gani ambayo nyewe mlikuwa mnaipenda sana?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Mimi naomba tuimbe na wageni waalikwa. Amen.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja kwa jina.
Bwana mhamasishaji aliingia kwenye kwaya na jambo lake huyo. Mhamasishaji wa mchongo. Haya, Mungu asante sana.
MC McKatoKisha baby.